Harakati za Bongo.
Kwenye muziki wa Bongo Fleva kwa Tanzania sasa hivi mahasimu wawili wakubwa kwenye muziki huu ni Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA, na wamekuwa na ushindani huo mkubwa sana na mvutano mkubwa sana kiasi kwamba kumekuwa na timu ya ALIKIBA na timu ya Diamond kwenye muziki wao. Na hivi karibuni Diamond Platnumz ametangaza tamasha lake kubwa la Wasafi Festival ambalo litaanza tarehe 24 mwezi huu, na katika presentation yake alisema kuwa angependa kushiriki stage moja na ALIKIBA ili kuonyesha tu ukomavu wa muziki wa Kitanzania kwamba unakuwa na sanaa yetu inakwenda mbele ya muziki huu wa Bongo Fleva. Na mara tu baada ya Diamond kusema hivyo kwenye presentation yake, ALIKIBA aliibuka kwenye Instagram yake, kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ya Mr Bean ikiwa na maneno ambayo yameandikwa "Thank you for listening to my presentation", alafu kwenye caption akaweka "You are welcome". Hiyo tu ni mara baada ya Diamond kusema kuwa angependa kushiriki naye stage moja ya Wasafi Festival 2018. Siku ya leo pia ALIKIBA amepost kwenye Instagram yake maneno marefu kidogo au maneno mengi kidogo, na amepost video ambayo inaonyesha wako kiwandani kwenye bidhaa yao ya MoFaya ambayo alitangaza muda mrefu kidogo, lakini bado haijaingia mtaani. Lakini leo amepost video hiyo na kuandika kuwa baada ya subira ya muda mrefu, hivi karibuni nitawatangazia bidhaa yetu pendwa ya MoFaya inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuzindua kitaani. Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu, nashukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua MoFaya katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuacha hivi hivi, tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia MoFaya Drink Energy ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu ya Tanzania na Afrika. Management ya Rockstar Africa tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa. Alafu akaweka hashtag ya MoFaya by ALIKIBA na hashtag ya King Kiba. Hiyo tu ni mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuwa angependa kushiriki stage moja na ALIKIBA kwenye Wasafi Festival 2018, ikiwa ni tamasha la kwanza kabisa kufanyika mara baada ya Diamond Platnumz kuzindua Wasafi Media au Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na swala zima hili la Diamond pamoja na ALIKIBA na kile ambacho ALIKIBA leo amekijibu? Na pia kwa matukio mengine mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya HZB TV ili kuwa unapata notification ya kila video ambayo inakuwa uploaded hapa. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.